Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, hapa nyuma yangu ni Gymkhana. Hii ni picha ambayo muda huu hapa inatumika kwa ajili ya kikosi cha Taifa Stars, kwa maana kikosi cha Tanzania. Nyuma yangu hapa wako nyota ama wanajeshi ambao wamevalia nembo za Tanzania, kwa maana ya kwamba wako hapa kwa ajili ya mazoezi yao kujiandaa ama kujifua kuelekea katika mchezo wa ufunguzi, mchezo wa CHAN 2025 siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kikosi cha Tanzania Taifa Stars kitashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kucheza mchezo dhidi ya Burkina Faso, na hawa ndio wanajeshi ambao watakwenda kuwakilisha siku hiyo, siku ya tarehe 2, siku ambayo kila Mtanzania anatamani kuishuhudia. Itakuwa ni siku ya namna gani? Siku ambayo kila Mtanzania anatamani kushuhudia itakwenda kufanya nini timu ya Taifa Stars. Wanajeshi wako hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia, lakini wako hapa kamili gado, wako hapa kuhakikisha kwamba jasho linamwagika kwa wingi kweli kweli. Yote hii ni maandalizi ya mchezo dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi. Ibrahim Hamadi Bacca yuko hapa, namuona beki kitasa huyo wa Young Africans, lakini yuko Faisal Salum Fei Toto, yuko Shehani Hamis na yuko hapa jezi nambari 10 mgongoni hii hapo amevalia, lakini namuona Pipino mchezaji kutoka kutoka kule yuko hapo Pipino, moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, mchezaji wa ligi kuu. Lakini nyota wako wengi kweli kweli, lakini hapa ni upande wa magolikipa. Hao ndio magolikipa ambao wanakwenda kushikilia bendera ya Taifa Stars. Hao ndio magolikipa ambao watakwenda kusimama langoni kuhakikisha kwamba lango la Taifa Stars linakuwa sawa sawia, linakuwa salama salmini. Lakini yuko mchezaji mwandamizi golikipa Aishi Salum Manula ni mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana. Bila shaka utakuwa unafahamu uwezo wake na uzoefu wake kwenye michuano hii ya timu ya taifa. Hussein Masalanga kutokea Singida Black Stars naye yuko hapa, ni sehemu ya magolikipa ambao watakwenda kushikilia nembo ya Taifa Stars, bila kusahau golikipa kutokea JKT Tanzania. Mara ya mwisho tulimuona kule Morocco akipambania nembo ya Taifa Stars, lakini pia hii ni mara nyingine tena ameitwa katika michuano ya CHAN. Ni michuano tofauti. Nini atakwenda kufanya ama kipi ambacho atakwenda kuonyesha magolikipa hawa ambao watakuwa wameaminiwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 2025, siku ya mchezo. Turudi kwa upande wa wachezaji, namuona Clement Mzize ni mchezaji ambaye anakipiga pale Young Africans, bila kusahau Abdul Suleiman Sopu naye yuko hapa. Kumbuka kwamba Abdul Sopu ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mawili ambapo walikuwa wameweka kambi kule Karatu, huku mashindano ya kule Arusha yalikuwa yakiendelea. Basi mchezaji huyo alihusika kwenye magoli mawili ambayo Taifa Stars ilishinda. Lakini mbali na hivyo namuona Idi Selemani Nado, mchezaji ambaye aliweza kufunga goli kule katika ile michuano ambayo ilikuwa ikiendelea kule Arusha. Yuko pale Idi Selemani Nado, jezi nambari 23 mgongoni, mchezaji ambaye alifunga kule Arusha. Yuko sambamba kabisa na Lusajo Eli Mwaikenda, bila kusahau Pascal Gadiel Msindo. Hao ni wachezaji ambao wanacheza timu moja kwa maana ya Azam FC. Ukiangalia hapo namna ambavyo bondi yao imekaa ni vizuri kabisa. Lakini Ibrahim Hamadi Bacca yeye yuko sambamba na Shehani Hamis naye akifanya tizi. Hawa ndio wanajeshi ambao watakwenda kuipambania nembo ya Tanzania, nembo ya Taifa Stars. Lakini kwa mbali namuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye yuko hapa kuhakikisha kwamba basi anakuwa yuko vizuri physically, mentally, psychologically, mambo yanakwenda vizuri kabisa hapa Gymkhana. Yuko Dickson Job BBD, Captain Shark kwa maana ya Big Brain Defender, naye yuko hapa, ni mchezaji pia naweza nikasema ni mwandamizi kwa sababu amekuwa akiitwa mara kadhaa mara kadhaa mara kwa mara amekuwa akiitwa katika timu hii ya Taifa Stars. Ameaminiwa na anaonyesha kwa nini makocha wamemwamini. Yuko hapa BBD Captain Shark.
Lakini namuona Abdulrazak Hamza, jezi nambari 2 mgongoni, yuko hapo na yeye ni sehemu ya mabeki ambao wameitwa katika timu ya Taifa Stars. Lakini hapo hapo kule mbele kabisa namuona Yusuf Kagoma, mchezaji wa Simba Sports Club, beki kitasa. Yani huyu unaweza kumchezesha kama beki, lakini pia unaweza kumchezesha kama midfield, anazima kote kote, anazima midfield, anazima kama beki. Hiyo ndiyo faida ambayo anakupa Yusuf Kagoma, Yusuf Ali Kagoma. Lakini leo hapa hayupo kama mchezaji wa Simba, yuko hapa kwa ajili ya Taifa Stars. Kauli mbiu ya Taifa Stars ama kauli mbiu ya michuano hii ya Chani ni kwamba hili tunalibeba. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania kwa pamoja tunasema Chani hii tunalibeba, yani hili linabaki nyumbani kwetu hapa hapa Tanzania. Nini kitakwenda kutokea siku ya tarehe 2 mwezi wa 8, siku kubwa ya kihistoria, siku ya kipekee, siku ambayo hawa wanajeshi ambao tunawaona hapa, hawa nyota ambao tunawaona hapa, nyota ambao wameaminiwa na kuvalishwa ama kusimikwa jezi za Taifa Stars, basi tunawasubiri kwa hamu wakienda kuonyesha uwezo wao, wakienda kuonyesha kwa nini wameaminiwa siku ya tarehe 2. Mimi naitwa Bertha kupitia PMBet. Maisha ni mepesi na maisha ni rahisi mno endapo tu ukafanikiwa kufuata vigezo na masharti ambayo umewekewa na PMBet. Unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, lakini tukumbuke gari hizo zipo gari zinazotoka gari 10 kwa washindi, lakini pia iko milioni 3 ambayo gari ziko 15 Toyota Harrier ambazo zinatoka kwa washindi, lakini pia unaweza kujishindia milioni 3 endapo tu ukaweza kucheza ama michezo ya kasino kupitia Royal Win Plus, spini ya shilingi 500. Naenda kacheze sasa ili uweze kujivunia mavuno ambayo yamepandwa na PMBet. Naitwa Bertha, nyuma ya kamera ni Alex Cyprian. Endelea kuenjoy burudani hii ya mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.